Mheshimiwa mgeni rasmi na wote mliohudhuria, mlio na kumbukumbu tangu haji wa kwanza alipoingia hapa mkoani tukampokea ambaye ni ndugu yetu Jabir Jafar Takibu, na baada ya kuona orodha ya mahujaji wengi katika mkoa wetu kwa mwaka huu, mkoa wa Kagera ndio umeongoza kuwa na mahujaji wengi. Mimi na ndugu yangu Sheikh Thatibu Bwanika, au kama kwa jina lingine mnavyomfahamu, mratibu wa shughuli hii, tuliazimia, tulizungumza tu tukasema sasa ufike muda tuandae, tuwe tunaandaa hafla kwa ajili ya kuwapokea mahujaji wanapokuwa wamerudi kutoka Maka. Tumelizungumza hilo Muhutwe, katika mahafali ya Muhutwe mnaokumbuka, tumelizungumza kama Tumu Kanyigo kwamba tutakuwa tunakuwa na mkusanyiko kwa ajili ya kuwapokea mahujaji. Tuombe dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tulione iwe ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwarudisha salama mahujaji wetu, lakini hali kadhalika iwe ndio kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu ambao ni 1445 Hijiria. Lakini tukaongeza kwamba vile vile iwe ni siku ya kuhamasisha wengine ambao hawajaenda hija waweze kwenda hija. Tukawa na madhumuni hayo, ndio tukazungumza. Najua tena mkuu wa mkoa shughuli zake na nini, tukawa tunamuomba apate nafasi na yeye aweze kujumuika pamoja na sisi. Tukakubaliana iwe leo, lakini na hilo tukilifanya sambamba na jumuiya ya kina mama wa Kiislamu wa mkoa JUAKITA, ambao mwenyekiti yuko pale Mama Kazija na katibu wake Biashura na viongozi wengine. Tumefanya mambo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kushinikizwa na mtu mwingine. Sasa tukalitangaza basi, na watu wakatuunga mkono katika hili. Hata juzi tulipokuwa nyumbani kwa mbunge wetu wa Afrika Mashariki Mzee Katwamba, kwa sababu naye mke wake ndiye amerudi, naye ni hajati, tulilisema jambo hilo. La kusikitisha, najua tena mji ni mji, wakapatikana watani wetu wakatoa kwenye mitandao kwamba hafla hii ni hafla ya CCM. Yaani haya ni maneno ya yaani hawakuona kama sisi Waislamu tunaweza kufanya jambo kama hili. Wanasema ni sherehe ya CCM kwa sababu leo kuna watu wengine huko nao wana sherehe zao, wana maneno yao. Naomba hili lieleweke. Wa CCM tumewakaribisha wakaja hapa, sio? Na wao wanatukaribisha katika shughuli zao. Hata serikali kama ingekuwa ya serikali, nao wanatukaribisha.
Tunakwenda kwenye vikao vya mkoa, wapi, kwenye sherehe, rais akija na hivyo, akiwa na mikutano wanatukaribisha. Tunakaribishana, viongozi wa dini tunakaribishana.
Hapa hapa.
Sasa watu wanajitokeza kujenga hoja za kuleta uchonganishi.
Naam.
Sasa nimeona hili nisipolisema hili kwamba hii ni sherehe ambayo tumeipanga sisi, tuna mratibu wetu, tuna kamati zetu, tuna watu wetu na tuna wafadhili wetu waliotufadhili kufanikisha haya. Kama si kwa kuogopa kuharibu sadaka za watu ningewataja. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili lieleweke. Sherehe hii haisukumwi wala haikuandaliwa kwa ajili ya kudhorotesha vikao vya watu, isipokuwa ni wasiwasi wa watu tu, na sidhani kama wana hesabu kamili kwamba na sisi tungehudhuria kwenye mambo yao. Kwa hiyo salamu hizo ziwafikie. Inawezekana kuna jamaa zao wako hapa, wapeni salamu kwamba sisi ni taasisi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania inayojitegemea, iliyo na uongozi wake, ina maamuzi yake, ina uhuru wa kufanya mambo yake bila kushinikizwa na mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo nimeona salamu hizo na mimi nizipeleke ziwafikie ambao wametoa maneno ya kashfa, wameenda mbali. Mimi sitaki kujibu maneno walioyaongeza kwenye salamu walizotutumia. Ndugu zangu, baada ya hilo mimi sina zaidi.